Today is another reaction video day. Another day yenye vitu zinaendelea vizuri.
Holding intimacy from your partner is emotional abuse. Kana mimi ni kuexplainie mbona nafikiria hivi. Na maybe kuna watu wanadhani ni madem tu hufanya hivi, but hadi wanaume hufanya hivi, and that's part of the reason nilichoka na my previous relationship. You want me to beg you for sex? Like, are you crazy? And it's inaumanga. Watu huwa ni kama hizi vitu haziumangi. Inaumanga because you're going to get in your head, you're going to start thinking, ai, is it me? Is it him? Ni ati kuna shida kwa maisha yake, ni ati I'm not attractive anymore. Whole time it's not even you.
Mademu wakifanyiwa the same thing wanafanyanga vijana kwanza kucomplain. Oh, do you want me to beg for sex? Wana anashtuka. Sa hiyo niko sure kwa relationship yake she kuna a few times anye alinyima kijana akamfanya beg for it na nini nini, but then roles zikikuwa reversed, oh, now it's unfair. Now it's unfair. But at the end of the day pia kama wanaume pia wanafaa kunyima madem sometimes. So sometimes nyima. Usikuenge tu ati anataka huko mnyime pia haya ajue pia wewe this D ain't for free bana. You can't just access it at any time. Mimi si kamalaya.
Na mimi nilikuja kurealize afterwards that the reason he was withholding intimacy ni juu he was getting it somewhere else. And he knew if he wanted to get intimate with me, lazima akuwe present emotionally, but he wasn't present emotionally. So alikuwa anajua haiwezi happen. So anaopt tu kwenda kutafuta an easier way, which is crazy cause like unaweza enda, hakuna mtu amekushika.
You know, chenye madema haelewangi haikwangi ati you see maboy wengi hawahitajingi kukua hapo emotionally. Hiyo ndio chenye mademu hufikiria. But ni venye umechoka na the same kuma, umehit the same kuma, possibly huo unakataa kufanya ma styles zingine, possibly unakataa kuenda the mwanze mambo extra extra ku spice up the intimacy, ku spice up the kukulana. Possibly anakataa, anataka tu missionary because mademu wajuangi sino tunachoka bana, like sino tunachoka, unajua ku trust for like a whole hour. Reaches a point you get tired bana, you get tired. Pia wewe mazi, pia utapata hapa mazi mwenyewe hata labda hana skills, hataki kumpatia mabiji, hataki kumpatia nini, like hizi vitu zote. So it's like kama mwanaume unafikanga point unaboeka na the same routine over and over and over again, manzi anaanza kufikiria like, oh, siko hapo emotionally. Now, because you just don't want to do to spice it up. Inafikanga point inakuwa boring kwa relationship.
House tour. Sitting area, bedroom, kitchen, neighbor's house. Done.
Did you just say I don't go say my neighbor's house? God damn.
Comment section. Ni mimi mnaambia ati nikistretch miguu usiku na koroga supu. Ati nikiamka asubuhi naona all my possessions.
Hakika. Hey, ati anapika supu. Ati anakoroga supu. Hiyo ni kali. Hiyo ni kali. That's a sick. That's a sick one. Ati mwingine ameandika house tour ni GIF. GIF. GIF ama GIF mimi sijui. Ati ukifungua dirisha inakaa duka. Ukihama hizo vitu utabeba kwa flash disk. Jesus Christ. Ati hapo ukipika ugali keji inageuka sauna. Nyumba iko na balbu moja kaa jua. Ati hapo kinyamba inakuwa global warming. Ay, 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 hiyo kali, hiyo kali. Ati nimedhani ni network zetu, kumbe ni maisha yako. Wow.
Tell you something. Kwa hii maisha, normalize proving people wrong. Watu wenye wamekudharau wanasema ati hawezi enda mbali. Prove those people wrong. Waonyeshe hawako wanajua ni nini wanasema. Write it down. Kila siku asubuhi ukiamka, hizo maneno walisema unazisoma mpaka ina
You know, that sounds like great advice until you start doing it and then una realize Unaanza ku live for other people. Oh, juu mtu amekudoubt, ule acha nijitume. No, jitume for yourself. Inaitangwa prove yourself right that you are indeed ready. Wewe unahitaji like your inaitwaje, fuck it, nashinda nikisahau hiyo jina. Prove yourself right that you can do it, not do it because you want to prove other people wrong. Because again, venye nimesema, utaanza kuishi for other people rather than live for yourself. Utaanza the moment hata utawa prove right, utawa prove wrong, alafu ita feel too empty because it wasn't for you. It ulikuwa unajaribu kuwa prove wrong. And then sasa what next? What next after that? A lot of you people mko so much mnajali what other people think that mnafikiria advice ka hii, this is sound advice. No. Remember, live for yourself, prove yourself right, not other people. Uking'ang'ana ku prove other people, you will always do the wrong things trying to prove other people wrong. Ndio maana watu huku nje wanascam. Mtu anaitwa broke. Hata mimi wangu mimi kuna time nimeshaitwa broke, reality ka hit, nikakasirika, unaanza ku act out of character because I'm trying to prove this person wrong that me siko broke. And that is how a lot of people go, but how I realize it and then wanakuwa unhappy.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can
Did this what this amempatia spear alafu aka sometimes mi nafikirianga nifungue church hata mi nianze kufanya all this nonsense, because inaonekana like these pastors are getting rich of kufanya hizi vitu za wrestling, kufanya the most nonsensical things ever.
Eve, same imeisha. Rudi shule, enda KMTC uende majuu, ama enda kwa agency utafute way yenye unaweza enda Canada. Juu saa hii huwezi come back, Trevor. Sina ubaya but saa hii rudi shule. Mungai Eve, just go back to school. Mimi ni fan wako but naweza kuambia go back to school. Content creation.
Niko sure Mungai Eve ameangalia hii video ama amewatch akasema, what is this bum-ass motherfucker talking about? I'm rich, I'm making 3 million per month kutoka IG pekee. So one thing usiwahi fanya, usiwahi advise someone who's more successful than you. A lot of people out here unaweza fikiria they are not making any money, but behind the scenes they are making money, what hujui. And sometimes you may think they are making money alafu wako broke. Usipatia watu advice. Just mind your business, focus on yourself, because hawa wakiendelea kukua richer it will look bad on you. So the only way ni wewe uombe Mungu waende broke ndio your point ikuwe proven right, and that inakujanga ina backfire on your ass sadly.
Can we talk about how one becomes reserved when they like someone? Case in scenario, mimi, I will see you, I will like you. Nitasikia kukupigia nikuulize how you are, nikutext. But I'm like, are you thinking of the same? Are you thinking of calling me? Are you thinking of texting me? Hmm? And hiyo kitu unisumbua akili. Because I feel like texting you, I feel like knowing how you are. Lakini niko like, do you feel the same? Sorry about my hair though. Naitwa Anisha.
Hii inaitwa ku overthink bana. Stop overthinking. Kama ndio maana huku watu huku nje mnapata, oh, 3 years later mnaongea alafu nasema like, yeah, you know I used to like you blah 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 blah, mbona huko niambia nyi wote mko ni juu nyi wote mko hivyo. Rather than ekeni ikifika kwa mambo ya attraction, eka ego kando. Check up on this person, mwambie like hey hey hey, mpatie attention. Ukiona it's not being reciprocated, sawa, we toka. Umwambie like okay, at least I tried. But ukikaa hapo na ego yako ama sijui reservation in terms of kukua uoga, juu hutaki kukataliwa, sana sana inakuanga mademu hataki kuwa rejected, you'll miss out on a lot, on a lot.
Shoot your shot bana. Isipo work, sawa. Hiyo ni life. Iki work, enjoy the moment until time ya kuachana ama kama mtaishi forever.